Shali.
Ame?
Hebu nipe maji ya kunywa ndani.
Sasa vyombo hata tujaosha.
Bwana we.
Nangu.
Hey, oh.
Hatujaosha vyombo.
Nipe maji ya kunywa.
Nikupe kwenye ndoo.
Vyovyote utakavyoweza wewe.
Wewe umeshindwa kusuza hata kikombe mwe vipi?
Maji yenyewe yameisha. Kwanza nikachote maji.
Yameisha kabisa.
Yameisha, kwanza nikachote maji.
Mimi mwenyewe nikafuate moto kwa hiyo.
Sasa mimi dada nikirudi sijakuta ugali.
Sika nenda kwa moto na wewe.
Sitakuelewa kabisa.
Leo iwe siku ya kuwakabidhi mikoba hawa watoto. Na ndio asili na tamaduni zetu. Nitakuwa na zoezi kubwa. Shilo,
Beka.
nafikiri niliongea habari za shambani mchana.
Ndio.
Naomba mlale, lakini kesho asubuhi tunatakiwa tuwahi shambani.
Lakini mimi ni mdogo, itakiwa niende shambani.
Wewe vipi, mbona unakuwa mbishi mbishi?
Mdogo wangu, kwani wewe hauli?
Kaweke na kuuma nini, mimi sinaongea na kaka.
Haya, ongea naye.
Malumbano huwa siyapendi. Nimetoka kuongea hapa jambo la amani. Lakini kwa nini mnapenda kwanza kulumbana?
Mimi dada, mimi naongea na wewe, adakia yeye.
Kaka, ngoja tukalale, tutabishana mpaka asubuhi.
Mshamba.
Basi mimi ngoja niende.
Haya kaka, usiku mwema.
Tutaonana kesho.
Haya kaka.
Sawa.
Sawa.
Basi mlale salama.
Haya kaka, nawe pia.
Haya, kwaherini.
Haya kaka, usiku mwema.
Haya kaka. Ni dada, utaki hata mimi nibaki nyumbani.
Bwana, mimi sitaki kulala.
Achaga wivu. Yaani wewe. Sogea huko bwana. Yaani shida gani? Sogea huko tena.
Wewe umesikia tu shambani, wewe unampigisha kelele za nini? Afu wewe.
Ni dada, si dada gani wewe?
Na alivyo Kenya.
Watakuwa wamekenya kweli maana na hata na venye kinajidai.
Yaani leo muda wote ipo hivi.
Sipati picha. Maskini wa Mungu. Hata kisimani hata kwenda leo.
Hata ende nini? Mama.
Atajuana nao wenyewe maisha yao bwana.
Karibu wanangu. Mlikuwa wapi?
Asante mama, wewe wao jamaa.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa hapo kuangalia matunda huko chini.
Mmekaa sana muda mrefu mwe mwanangu. Njoo nikupakatie mwanangu, nimekukumbuka. Ulikuwa wapi?
Hayo mapenzi yameisha.
Dada wangu anaona wivu.
We we ni mtoto
Majitu zima kama hilo kalipakate.
Mama.
wangu. Ameona wivu na
Yaani mimi nanyonya bado, yeye hajui.
Wala likubwa hilo. Sasa mimi nitashangaa anakuja kukuletea na mali.
Kaona huyu mama ngoja tu nikae.
Utakataa?
We we haka ni katoto we, katoto kadogo sana.
Kana linanyonya lote hili mama. Ah, wapi we?
Mama leo tunapika gani?
Hapo naenda najiona. Mama sasa mimi tunachambua yani.
Eh,
Haya mahindi tupike kande na nyie watoto wangu leo.
afadhali.
Mimi nimechoka.
Hey.
Ha? Ulikula lini?
Mimi mama kande zinaniumaga tumbo.
Huyu mwongo hataki tukale.
Shikamoo mama.
Hapana mama, makande ya mahindi.
Si ndio mazuri.
Mama, shikamoo.
Wanakusalimia.
Marhaba mwanangu, jambo.
Jambo huyo.
Jambo.
Mama jambo huko nyumbani.
Ajambo mamangu.
Karibu mwanangu.
Asante mama, mimi hata sikai. Nimekuja kuwapitia kina Wenje twende tukachote maji kisima.
Mwende kisimani.
Eh.
Msichelewe wanangu.
Tena afadhali.
Mimi nimechoka mama, mimi tumetoka kutembea nalijua labda endaje uwanja.
Msichelewe. Wewe wengi. Wewe kila siku unamtuma tu mdogo wako.
Mwache.
Mama sasa ndio raha kuwa mkubwa jamani.
Mwanangu wewe nakuaminia sana.
Ndio mimi hata niendelee kusaidia kuchambua chambua mahindi haya tupika makande yenu haya. Ila mimi nasonga kwa ugali kangu eh.
Amna, wote tunakula hivi hivi.
Ah, mimi makande sitaki jamani.
Nyie kijijini huku tu tunakula na amna
Kweli na wewe mama, mimi nitasonga kwa kadogo.
Mimi ndo
Muoneage mama huruma
mwanangu.
nitapitia dada, mimi ndo nitapitia
jamani.
Sasa huruma ya nini? Kila mtu anakuwa anachokipenda.
pale kwa kina Anita.
Kwani hapo nje amefurahi. Na ukahamia huko kisimani sichochei
Na
Na wewe mwache mdogo wako, kila siku unamsema sema.
kande. Utazikuta hivi hivi.
Wewe acha mtoto aende akachote maji.
Hapana mama, nako kanadeka kanapenda story njiani. Hivi hapo watakuwa wanaonyesha ni ndege, sijui nini. Akichelewa.
dada la maneno la maneno.
Makande yenu yanadula hayo.
Yaani.
Sichochei. Haya, utachotea wewe mama, mimi nakwambia.
Yaani tutachotea wote mwanangu.
Yaani nilipata nikupe umbea.
Ah, ngoja mimi nikaangalie ugali ndani. Kwani mama umepika?
Nimepika.
Oh.
Wanje.
Abe. Shikamoo.
Mahaba vipi?
Safi. Umeamkaje?
Ni uchovu mwilini.
Dada mdogo yani.
Mafua amenibana, shingo inaniuma.
Ah, mimi tu. Nikajua niko peke yangu. Eh? Hebu ngoja kwanza kuangalia. Mama mie.
Wewe Wanje.
Ah, na ile ndio shanza mambo yangu.
Ah, basi twende tukamwangalie. Mama.
Mama, mbona unaelewa tena nini?
Mama.
Au kifua kimembana?
Mama. Mama una nini?
Mama.
Mama.
Mama, ongea basi, kinini hicho?
Mama. Mama.
Wa mama, mama. Mama nini sasa? Mbona uko hivyo?
Naumwa.
Unaumwa?
Nini mama?
Naumwa.
Nini nauma?
Mama unaumwa nini basi?
Naumwa sana.
Wapi mama panauma?
Unaumwa?
Mama.
Ndio.
Dada, mama.
Mama. Wanje, chukua mkeka basi tumpeleke sebuleni.
Naumwa.
Mama.
Naumwa.
Tuende kwa labda upate hewa mama.
Naumwa mwanangu.
Mama basi.
Nini?
Mama utapona.
Nini nauma mama?
Mwanangu.
Mama, utapona basi.
Mama.
Aya mwanangu.
Pole mama.
Basi, basi mama. Mama basi amka twende sebuleni mama.
Mama. Wanje, pita kumshikilia kutuni mama. Basi, basi mama.
Naumwa.
Pole mama, nini?
Naumwa mwanangu.
Pole mamangu. Pole, jitahidi.
Mama.
Jitahidi utapona.
Naumwa mwanangu.
Mama,
Kofia, ulala na kofia eh. Mama.
mama.
Mama pole mamangu.
Mama.
Basi mama.
Dada.
Mama basi.
Naumwa. Naumwa. Naumwa.
Mama. Tena namwachia tu.
Kaleta kimbia kaleta na nini? Kaleta cha kumwagia kichwani. Mama basi.
Naumwa.
Pole mama.
Mwanangu.
Basi mamangu.
Angalia mdogo wako.
Mama basi. Wanje.
Mama. Mama unapona sija.
Wanje.
Mama.
Kimbia kachukua dawa Wanje, kanunulie dawa basi. Mama basi mama.
Aya mwanangu.
Basi mamangu utapona.
Angalia mdogo wako.
Mama basi mamangu utapona.
Aya mwanangu. Angalia mdogo wako.
Mama useme hivyo mama.
Mdogo wako mwanangu.
Mama, mama nini mama? Basi mama useme hivyo, useme hivyo. Useme hivyo mama. Mama!
Mama!
Mama, mdogo wangu.
Nini?
Mama, ametuacha.
Mama,
Utafurahia nini mdogo wangu?
basi punguza kuwaza dada.
Ulishamzoea mama mdogo wangu. Ndio hivi ametutoka. Maisha haya, kijiji hichi, tutaanzaje maisha mdogo wangu? Tutaanzia wapi? Tutaishia wapi?
Dada, usiseme hivyo. Wewe unavyowaza na mimi mwenyewe kuna wakati mgumu sana.
Hapana mdogo wangu, lazima nifikirie maisha haya mdogo wangu. Tulishazoea kuwa na mama yetu. Sasa hivi tutaanzia wapi? Mama alikuwa anatutafutia tunakula. Nani atatuletea mdogo wangu?
Lakini dada, usiseme hivyo dada, mimi naumia sana. Sema tu basi, sina namna, nitafanyaje?
Lakini mdogo wangu, kila kitu ni mipango ya Mungu. Hatupaswi kujilaumu sana. Tumwachie Mungu. Cha msingi mdogo wangu, nimepata wazo. Cha msingi sasa hivi tukazane kufanya kazi. Umenielewa? Kazi ndio itakuwa ndio mama yetu, ndio baba yetu. Uongo mdogo wangu?
Ni kweli.
Tunashukuru Mungu wazazi wetu kabla hawajafa. Shamba lile kule bondeni lile linalozalishaga sana lile. Tukilishikilia lile shamba tutapata mtaji humo humo, maisha yataendelea. Uongo mdogo wangu?
Lakini dada, hatuwezi jua Mungu kafanya hivi na sababu gani yetu.
Ndio maana nimesema tunatakiwa tumshukuru Mungu kila jambo. Umesikia mdogo wangu?
Ndio.
Kwa hiyo tusifikirie sana, tusiipe nafasi sana ya kuyafikiria ya mambo. Tumwachie Mungu ndio anayejua yote. Sawa mdogo wangu? Umenielewa Wanje?
Sawa.
Hata tukifikiria sana bado hawatorudi. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa. Sasa dada, unaenda shambani?
Hivi ndio nilikuwa nafikiria. Kwa sababu hata cha kupika humu mchana hatuna. Wacha mimi niende shamba. Umesikia? Wewe utaendelea na vishughuli vya hapa nyumbani. Umesikia mdogo wangu? Na wewe jembe imeshaanza kuwa butu sasa hivi.
Unaenda shambani?
Eh. Mpaka nije. Aya, mimi naenda bwana. Haya baadaye. Ah, Wanje.
Kweli? Ah, Wanze. Ah, unaendeleaje?
Salama.
Uko salama eh? Eh, jamani. Naona umewahi kweli leo maji ya asubuhi haya meupe. Yaani meupe balaa. Hey, pole na msiba wangu.
Asante.
Pole sana. Eh?
Asante.
Eh, da. Hatari. Hapo ndio parefu parefu. Na mimi naomba nichotee jamani Wanze. Mbona unataka uwe na roho mbaya hivyo? Eh? Nichotee bwana. Wanze. Eh. Dada anaendeleaje? Anaendelea salama eti? Wanze. Eh, da. Wanze basi bwana. Haya yametosha. Naomba nikutwishe basi. Eh?
Amna.
Cheki lile kuna aibu hilo. Sio aibu wewe. Ningetwisha nakusindikiza bwana.
Hapana, ngoja ni
Eh? Sawa. Unamwogopa dada yako sana wewe, tatizo. Tatizo usimwogope sana dada yako. Kila siku unamuogopa tu, unamuogopa tu, unamuogopa tu. Sio vizuri bwana. Sawa.
Aya.
Sasa Wanze, kama itawezekana kesho naweza kupata muda wa kuongea na wewe.
Kuongea na mimi tena?
Eh.
Nikija kisimani.
Ah, kisimani kesho eti?
Ndio.
Basi jitahidi. Na kwamba mida hata saa 5 5 hivi jua lile la saa 6 hivi.
Aya.
Eti?
Mimi naenda.
Basi nitakusubiria kesho basi.
Aya.
Umesikia wana?
Aya.
Haya, sawa. Utembeage vizuri eh? Maana milima yetu hii imekaa vibaya hatari.
Ila kazi kweli.
Kazi yani?
Nimechoka, utoke shamba uanze kazi za nyumbani.
Ah, mimi niko bize zangu yani na mboga hapa. Jamani. Kwanza mimi nimechoka.
Ingia hata jikoni, kwani lazima tuongee hapo bwana?
Nani joto bwana.
Basi nivumilie. Kwani subiri umalize.
Kuwa mstaarabu basi. Wewe dada, mbona usikii?
Wewe bwana wewe. Ah. Unataka tu maneno.
Bora tu ungekuja hapa mimi nikajua uwai.
Endelea na kazi yako. Mambo ya ungekuja hapa. Alafu Shali tumesahau kitu kimoja. Subiri kwanza, kamuite kaka.
Ah ah.
Kamuite kaka, si unajua apendagi bwana.
Kwani tukianza
Atazila chakula na kamuite.
siku na tatizo gani?
Bwana kamuite kaka basi.
Ah ah.
Utaenda kumpikia kingine?
Basi naenda kumuita.
Kamuite.
Naenda. Yeye leo usipende kunitumatuma.
Kamuite basi. Sawa, nenda kamuite.
Naenda. Kaka. Kaka. Kaka.
Mbona nishtua mdogo wangu?
Kaka. Yaani toka nilipoanza kuita hata unisikii.
Sikiza mdogo wangu. Unajua tangu mke wangu amekufa
Twende.
nina mawazo mengi mno.
Kaka, twende huku tukale.
Chakula tayari?
Yaani kaka, muda wote mimi nakuita hata unisikii.
Nisamehe tu.
Nani kwa unapiga story?
Ah ah. Ni kaka mimi namuita hata
Hata nipatie.
hata hujanawa.
Napata kwani nimesema.
Ah ah.
Hivi Shirwa.
Beka.
Hivi naona mbona ni kama mpendani na mdogo wako. Hivi kwa nini?
Baba ungemuuliza Shali kaka. Yaani nikimwambia kitu ni kunijibu vibaya. Hata nikimwambia zuri yeye kwake sio zuri ni baya. Mimi hata simuelewi.
Shali. Hivi unajua kama huyu ni mamako?
Hamna, mimi sina tatizo kabisa.
Haya. Basi hebu nani?
No.
Tunanawea chombo hiki.
Unaanza wewe mwenyewe. Wewe ndo mkubwa.
Ila wadogo zangu mboga zenyewe hizi ni hatari. Lakini tuvumiliane tu kwa sababu tuko kwenye ka wakati kagumu kidogo hapa. Iko siku tutafurahi tu.
Sianze mimi. Haya.
Kwani mbona umepoa sana?
Kama umepika mdomo kidogo.
Za saizi.
Salama tu. Habari dada?
Salama.
Wanze.
Abe.
Habari?
Salama.
Mzima? Kutokako?
Salama.
Salama eh? Dada anaendeleaje?
Salama.
Eti. Njoo tusaidie. Njoo tusaidie bwana. Yaani wewe una aibu. Una aibu mpaka sio vizuri yani Wanze wewe. Hivi hata kwenu ndio hivyo hivyo? Hata kwenu huko una aibu hivyo hivyo? Eh? Eh.
Ila umechelewa.
Nini?
Yaani ungelikuta yaani nimekusubiri, nimekusubiri, nimekusubiri. Nimekusubiri wewe Wanze.
Nilikuwa na kazi nyumbani.
Ah, ulikuwa na kazi? Wewe Wanze.
Anatosha.
Acha uvivu na wewe Wanze. Utaki unajaza. Unasikia? Unajaza, unasikia? Nikujazie? Wanze. Naomba njoo ukae hapa. Dakika moja, yaani muda mchache tu niongee na wewe.
Lakini nilikuwa nyumbani.
Eti. Amna hata situmii muda mrefu, naongea tu kidogo tu. Unasikia? Wanze.
Asante.
Haya Wanze. Naomba ufikirie. Wanze. Nakupenda. Naomba unifikirie vizuri Wanze. Salimiage na dada eh? Salimiage na nani? Na akina Aisha.
Wanje, njoo niletee na maji.
Pole. Niko shambani.
Hichi kombe umesuza kweli mdogo wangu.
Ya dada.
Tosha. Maana nina njaa nikinywa maji sana tumbo lisije likaanza kuniuma bure.
Pole sana shambani.
Asante mdogo wangu.
Ni dada. Tena huu muda wote mimi. Sema dada, mimi nimevumilia ni ya kutosha. Yaani nimefika mpaka hatua nashindwa mpaka kupika.
Ujizuie kitu gani?
Yaani sijui utanipigaje, mimi hata sielewi dada.
Ndio niambie maana njaa inaniuma hapa.
Dada, sema basi nikwambie.
Niambie ili niende nikale.
Siku moja nilienda kisimani. Nilipoenda kisimani.
Ufurahi mwenyewe.
Hapana, nikakutana na mkaka mmoja.
Nani huyo mkaka?
Azuri.
Ehe, mfanyaje?
Aliniambia ananipenda.
Ha? Anakupenda?
Ndio.
Kwa hiyo umemwambiaje?
Mimi bado sijamwambia dada.
Kweli mnanichekesha. Anakupenda? Kwa umri wako huo? Aya, niambie la moyoni nisije nikatangulia mbele sana. Wewe unasemaje?
Dada, na mimi nampenda.
Kwa hiyo umeanza mahusiano ina maana? Au unataka kuanza mahusiano? Wanje mdogo wangu. Umefikia umri ina maana tayari umeshafikia umri wa kuanza kuwa na mahusiano. Haya. Ila ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu mdogo wangu. Hichi kijiji bila kukuficha mdogo wangu, mimi nakifahamu. Kama unavyojua mimi ni mkubwa kwako. Mdogo wangu, siwezi kukuacha, lazima nikwambie. Mdogo wangu, hichi kijiji hichi wanaume hapa mtaani ni waharibifu sana. Vijana wote hao wanaokuona mdogo wangu wanakutamani. Umeelewa? Usije ukajifikia sehemu ukaharibikiwa maisha, ukaanza kujilaumu mwishoni.
Ila ninachotaka kukusihi na kukusisitiza, kama kweli Azori anakupenda, wewe mwambie
Aje jitambulishe. Umesikia?
Yeye hana hata shida, ngoja mimi niingie humo ndani.
Watu tunashana hivi akili wangu.
Wale muoga.
Yaani sipendi kustuliwa kama hivyo, yani kikweli ningezimia je? Eh? Una cha kujibu?
Sasa
Ehe.
mimi nimekuja sasa.
Ah, umekuja. Vipi? Hmm?
Nimekuja kukuambia.
Ndio.
Nimekuja
Hey, unataka kuniambia nini? Unataka kunikataa tena? Mm.
Nimekuja kukuambia mimi nakupenda.
Mm. Kweli wanze?
Ndio.
Eh?
Mimi nakupenda.
Kweli. Oh. Naomba nikuoga kwa fulani hivi. Ah. Yaani wewe wanze. Nakupenda.
Mimi nakupenda.
Yaani usije kunichiti, usije kunisaliti.
Hey. Hey. Hivi nyie binadamu ama ng'ombe? Yaani nyie vichaka vyote vile mjana mmeona mje msimame njiani, njia kuu kabisa.
Dada, samahani kwanza. Kama si ng'ombe wewe nani?
Hivi nao utasema ni mtu uliokosa heshima kabisa.
Kwanza kubishana na mtu ambaye hana utafiti wa ubongo wake na hawezi kufikiria ni sawa sana kubishana na mtu ambaye hakina.
Hey.
Sasa
Oh. Hey, Mungu wangu.
na unaweza kawa.
Hivi mnafikiri kijiji chote hichi hakina mapenzi ila nyie tu? Sana sana we kabinti wewe. Kumbe unijui unajifanya jeuri. Sasa kwa taifa yako huyo mwanaume lazima awe wangu. Nitakukomesha. Lazima nimpate tu. Mimi ndio Chilwa bwana. Eti wewe nani? Hanijui. Komesha. Yaani anajibu kabisa jeuri. Hey. Ah. Mbona komesha huyu? Jibu kabisa jeuri. Ah, simwache. Lazima mwanaume nimchukue. Mambo.
Safi tu, bye.
Vipi unaelekea wapi?
Kuna sehemu naelekea hivi.
Mbona una haraka?
Ah, kuna sehemu naelekea na nina haraka sana.
Sawa, sijabisha. Nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Na mimi ndio hapo.
Hata hapa hapo tunaweza tukaongea au nikusindikize tuongee njiani.
Amna. Nenda peke yangu.
Basi naomba tuongee.
Tuongee.
Ni maongezi machache tu, hata sio mengi.
Tafuta siku nyingine, sio sio.
Jamani, mbona una haraka hivyo na wewe?
Dada.
Unajua unanifurahisha wewe.
Kwa nini?
Yaani unakuwa hujiamini, una mawenge, unaogopa nini sasa?
Sio sina mawenge. Lazima niwe na mawenge kwa sababu
Hebu acha uoga wako bwana, wewe vipi?
wewe nini dada? Alafu wewe.
Jamani, unakuwa mkali kama pilipili na wewe jamani.
Wewe. Alafu dada. Jiheshimu. Sawa.
Kwa sijiheshimu.
Jiheshimu.
Kwa sijiheshimu. Hazole.
Ya, nenda huko.
Haya, bye. Nakupenda eh. Wewe mtoto mdogo sana kwangu. Huwezi kushindana na mimi, lazima nikupate. Unijue mimi ndio Shilwa. Yaani wewe unajifanya una haraka, unajua haraka subiri.
Yaani leo sijui kwa nini umesahau nyundo na wewe. Yeah?
Nyundo yenyewe imeharibika nyumbani.
Yaani ndio maana mimi napendaga dili za nani za kulima tu. Yaani dili za kulima yani hamna processing nyingi. Maana unaweza ukapasua ukaweka lundo hilo bado magari sasa hivi hayaonekani ya kubeba. Watu wataifia wajengi yani.
Ni kweli. Kweli sasa tutafanya kazi gani?
Mimi natamani hata kwenda mjini ila basi tu yani hatari.
Tufanye hii kazi basi na hela mtindo.
Lakini wewe bwana, mimi na kuna kitu kinanisumbua sana kwenye akili yangu.
Sema tu.
Eh?
Sema.
Nani bwana? Kuhusu Wanze.
Kafanya.
Wanze bwana, juzi nilikuwa naye. Hapo hapo katikati, sio juzi, kwa ni muda kidogo. Kwa hiyo nilipokuwa naye Wanze bwana
Mchele.
akawa ile kama walirushana maneno na binti mmoja hivi wa mdogo wakina kaka nani yule. Wale wenyewe wako watatu, wale mabinti wako wawili. Wakina Shirwa.
Kakake Shiro.
Shirwa akapita bwana. Shirwa pale wakanadiana pale nini. Nikaona mbona huyu Shirwa yani hatuna mazoea afu Shirwa bwana. Mimi na wasiwasi. Kuna siku nyingine pia akawa amekuja. Ile amekuja akawa nani? Yani ile amekuja akawa yani tukutane njiani. Akani yani ile kaka mambo nini unajua shobo zile.
Shugo shugo nini?
Nikaona ila mimi nahisi yule Shirwa yule. Sasa ananipenda bwana. Yaani kabisa, yani kabisa, yani anaonekana kabisa, yani siku ya kwanza, siku ya halo. Yani anaonyesha kabisa ananipenda kweli yani.
Kwa hiyo umekuja kuchukua ushauri kwangu.
Yani nilichokuwa nauliza kwamba hivi hichi nifanyaje? Au nifanye nini?
Ni ushauri wangu. Kwani ningepita nao wote?
We, na Wanze akijua.
Inatokeaga tu akijua, ila umeshapita wote, yeye akijua kimpango wake na huyu kimpango wake.
Tajaribu lakini sijui. We, basi nani? Tuachane na hayo yote. Nitakucheki asubuhi saa 11 uwahi kwenye shamba lile kule chini.
Basi ngoja nikutoe kidogo hapa.
Ete. Haya sawa bwana. Yaani bwana, yaani unajua haya mambo. Yaani
Mimi pekee ndio mwanamke anayekufaa. Angalia kwangu. Achana wanawake wote, niangalie mimi. Sasa mwanaume gani unayeshika nywele?
Kuchekwa kitu gani? Ukianza kunicheka wewe basi na wengine watanicheka, lakini niongezee basi.
Nimekushika hapa tayari.
Niongezee bwana.
Wewe kushike. Hapa hapa inatosha bwana, utachekwa.
Kwa mwanamke mbona una kiranga hivyo?
Sasa utashikaje nywele mwanaume wewe?
Ah. Wewe nani na kiu ya maji, ngoja kuchotee.
Hata mimi hata sina kiu ya maji.
Ngoja kuchotee maji huko sasa. Nipe maji. Tena maji yako najua.
Mpaka kidogo umeweka kidogo na wewe.
Mwanamke ana kiranga wewe. Ah.
Weka mkono vizuri.
Haya, sawa. Mtu aishe bure. Ah, okay. Haujasema.
Basi, weka hapa na wewe.
Kweli. Ni kitu changu.
Weka sasa.
Ni kitu bana.
Weka hapa na wewe unywe.
Wow.
Hadi yaishe.
Ah.
Uongeze maji ya baridi.
Unanifuta, unanimwagia mama yangu.
Sina kufuta, unataka nikufute?
Yanaingia afa yanaingia hadi machoni. Nifute basi na nakanga basi. Ni kama vile unipendi. Au unanikomoa.
Alafu sasa nawe ukiwaga na kale kafupi, mbona unalingaga sana? Yaani ni juu juu juu.
Unanizungumzia nani?
Kale kabiti kafupi kale unapokuwaga nako kale.
Wewe ndio mwanamke wangu mimi. Na wewe ndio mwanamke ambaye unanivutia mimi. Kwa nini sasa nizungumzie mtu ambaye hayupo? Sipendi.
Lakini sasa si ndio alikuwa mpenzi wako yule, au bado unampenda?
Alikuwa inamaanisha ni muda uliopita.
Sasa mimi nataka niwahi kule nyumbani. Kaka nimwacha shamba, kama hujajua mimi.
Mimi hapo tu ndo unanikera. Mimi nipata muda kachache kuongea na wewe.
Sio nikwambie sasa. Leo kaka nimwacha alikuwa ameenda shamba, sema sielewi kurudi. Sasa nataka niwahi kupika. Unajua yule mdogo wangu ni mvivu, nitakuta hata hajapika.
Lakini wewe
Na wewe ruhusu basi niende.
wewe Shilwa nawe.
Utaonana tena kesho.
Sawa. Sawa, nitajitahidi lakini
Nenda.
basi kesho tuonane tena.
Sawa. Bye.
Na hapa? Haya sawa. Hapa. Haya. Basi haya sawa, sinajua tena.
Bye.
Basi mimi ngoja na nini niogelee kabisa.
Haya, bye.
Sinajua tena.
Haya.
Haya, bye. Nakupenda eh.
Napenda sana kwa pepo. Sijui kama umepaka. Kweli? Ah, yaani feni yote hii ule.
Sijaweza naonyesha vitendo kwa kako. Kako vizuri kana pepe pepe safi.
Mm. Mm. Ah, sawa. Ila nikwambie. Unanipenda?
Ndio maana nipo naondoka muda huu.
Mm. Mm.
Siwezi kusema hata siku moja, labda uanze wewe.
Kweli?
Eh.
Mm. Sasa meno yako utu.
Umefanyaje jamani, mbona unaanza kunicheka?
Ah, tuone bana, ngoja nitaki kuangalia. Nataka kuangalia.
Unataka tuhesabu na wewe?
Amna tototo tu.
Au, umeanza kunicheka sasa.
Ndio maana tunasemaga wanawake, yaani hata ungekuwa na miaka 50, wewe ni katoto kwa tulia kague meno yako.
Hebu acha utani wako bwana.
Nini hutaki? Nitakusema.
Kako moja maana.
Azole. Azole, sisi kunifanya mimi hivi Azole.
Dada vipi?
Azole, unafanya nini hapa Azole? Azole. Mimi Azole.
Wewe nini bana dada?
Azole. Azole.
Wewe kinachokuuliza hapa nini?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Wewe kutoka huko
Azole, kumbuka leo.
Bana wewe niachie mguu.
Azole,
Dada vipi?
subiri.
Azole.
Unajua toka nimefika hapa sijapata surprise ya kucheka kwanza, hebu acha tucheke kwanza.
Azole, kumbuka.
Mbona hujielewi?
Shilo nini hapa Shilo?
Wewe usinishike.
Shilo nimekufanyia nini mimi lakini?
Wewe sio ndugu yako mimi. Unanishika unanijua mimi wewe.
Azole.
Bana wewe niache mkono, mniachie mguu bana vipi?
Wewe dada unikome kunigusagusa mwilini mwangu wewe.
Ah.
Azole, mimi nitaenda wapi Azole?
Huyu vipi?
Utaenda wapi wewe? Una kwenu wewe?
Azole.
Eti utaenda wapi? Kwa hiyo walikwambia kwa Zori kuna nyumba za kupanga.
Azole. Azole, basi nisikilize.
Bana wewe.
Azole, basi nisikilize.
Kwamba
Azole, nisikilize.
Sikia nikwambie dada. Wewe sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Dada wachake shobo mpauko dada, wachake shobo mpauko hizo. Yaani zitoke huko uje kutupigia kelele hapo. Wewe vipi wewe? Jamani, basi
Yaani watu wanaingia visilani tu.
Shilo, Shilo acha kunifanya mimi hivi Shilo. Shilo acha kunifanya mimi hivi.
Yeah.
wewe nani?
Nashukuru.
Kwani wewe nani?
Lakini Azole, mimi utakuja kunikumbuka.
Akukumbuka mama, sahau kukumbukwa.
Asante, nashukuru Azole. Nashukuru.
Umesikia? Sahau kukumbukwa.
Utakuja kunikumbuka.
Hilo ndio sahau.
Kwa watu.
Nenda tu mama, nenda. Wewe umesahau malapa yako, labda tukumbushe.
Nini? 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 Eh? Una nini? Una nini? Njoo hapa kwanza. Kaa. Njoo niambie. Una nini? Una nini? Eh? Una nini? Eh? Wewe mtoto. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mbona mimi sielewi? Eh, huko sioni kitu. Kuna nini? Aya, nyamaza basi. Nyamaza.
Saidia mimi.
Aya, nyamaza. Nyamaza kwanza afu niambie.
Tukapita kuangana kukutana na Azole dada.
Ahe, alafu ikawaje? Nyamaza basi, usilie mdogo wangu. Basi nyamaza. Ehe, imekuwaje?
Nimekuta Azole akiwa na Shilo
Wapi?
kule juu.
Wanafanyaje?
Nimekuta amekaa kimapenzi dada.
Wamefanyaje? Wamefanyaje?
Mkeke mapenzi.
Ndio haya yenyewe nilikwambia. Si nilikwambia lakini wewe Wanje. Nilisema mimi vijana hapa kijijini ni waharibifu. Ukutaka kunisikiza mdogo wangu ukasema oh, mara Azole namfahamu, sijui ni mstaarabu, sifa kede kede mdogo wangu. Nilikuwa nakwambia wewe maneno haya kwamba vijana hapa kijijini wana tamaa, watakuharibu tu mdogo wangu. Sasa yako wapi? Saa hizi unakuja hapa unalia. Si nilikwambia? Aya, kwa hiyo tunafanyaje? Maana hapa mimi sielewi.
Dada, mbaya zaidi. Azole amesema eti mimi anifahamu kabisa.
Ndio yenyewe nilikuwa nakwambia mdogo wangu Wanje. Unaona sasa hatua iliyofikia? Eh? Nilikwambia kwamba Azole atakuwa anakutamani tu mdogo wangu. Vijana hapa kijijini ni waharibifu tu. Sasa sikiliza. Yote haya tuachane nayo mdogo wangu. Kwa hiyo unasemaje?
Dada, sasa nifanye nini mimi?
Sasa mimi cha kukushauri mdogo wangu, umtafute Azole. Uongee naye. Huenda kuna kitu kimetokea au kuna sehemu umemkwaza. Umeelewa? Umtafute umuulizie nini shida. Umenielewa mdogo wangu? Huenda atakuelewa. Umesikia?
Kwa hiyo wewe shusha jazba hapa, punguza hasira, baadaye jiandae ukaongee na Azole, umsikilize yeye anasemaje. Umesikia?
Lakini dada, inauma sana.
Sawa, najua mdogo wangu natambua maumivu yako, umesikia? Ila tulia. Huenda atakuelewa. Wewe nenda baadaye kaongee naye. Huenda kuna sehemu umemkosea bila kujua. Umeelewa? Haya. Basi kaangalie chakula chako kiko ndani.
Wewe kaka.
Eh?
Hivi shani mbona ngumu sana mpaka sasa hajafika?
Mdogo wangu, ngoja nikwambie. Kazi ya shamba sio kwamba ni nzuri. Kazi ya shamba ni ngumu. Kwa sababu unapompa mtu chance angalau kidogo. Kwa hiyo yani mtu anaona kwamba bora apoteze wakati huko angalau atakaporudi hapa kuta kazi imefanya nini? Imesonga.
Lakini hayo ni mazoea mabaya unajua.
Sasa utafanyaje? Yule ni mtoto.
Lakini wewe mwenyewe kaka hujamkazia, unataka kumpendekeza.
Hata nikimkazia nitafanyaje naye sasa? Ukishapata kilema cha mdogo wako
Ingekuwa kama tunakuja shambani wote inatakiwa tufike shambani. Sio mwingine alafu na tabia yake ninavyomjua. Hapo shambani anafika saa 6 shambani, anakuja kufanya saa 6.
ndio nilichokueleza. Wanapo serikali inaposema kwamba kilimo ni uti wa nini? Wa mgongo. Kilimo sio uti wa mgongo. Kilimo ni kivunja mgongo. Unacheka eh?
Unaweza kunichekesha.
Nimekufurahisha. Haya. Mdogo wangu, embe hili
Nilifanyaje?
yaani halina ladha kabisa.
Sasa chukua lile.
Hata linaniuma kuliacha.
Basi maliza kama linakuuma kuliacha.
Lakini hata kwa matatizo haya. Ona kitu.
Haijaoza hilo kweli.
Wivu.
Sasa kaka, kwa kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mbona mimi naangalia kwa hasira mpaka naogopa.
Hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Tumetoka shamba. Hujaniambia habari hata moja. Tunafika tu hapa tumekaa tuguza maembe tunaanza kusema kuna habari nataka kuambia.
Sio
Habari gani?
haikuwa lazima kukuambia shambani. Na mimi mwenyewe nilipanga nikwambie nyumbani.
Ulipango niambie nyumbani. Haya, nakusikiliza.
Sasa ni hivi kaka. Mimi nimepata mchumba. Nini? Nimepata mchumba anayetaka kunioa.
Mdogo wangu. Yaani hata stimu ya kula embe umeshanikata.
Kwani kaka nimekwambia jambo baya?
Sikiza mdogo wangu, sio jambo baya. Lakini habari hizi mdogo wangu, kumbuka hapa nyumbani tumeshazoeana. Sasa je, umepata mchumba? Manake unataka kuniacha mimi peke yangu hapa na mdogo wako.
Lakini kaka, yule mchumba mwenyewe si anakaa kijiji hichi, nitakuwa nakuja kuwatembelea.
Kukaa kijiji hiki sio kwamba ndio tatizo, hapana, sio tatizo. Swala ni kutoka kwenye himaya yetu na kuingia kwenye himaya ya mtu mwingine. Manake tayari wewe utakuwa unamilikiwa na mtu mwingine. Wewe niache mimi na mdogo wako hivi hivi. Okay, labda nikuulize mdogo wangu. Huyo mchumba mwenyewe ni nani?
Anaitwa Azole.
Azole. Mtoto wa nani?
Yule mwenyewe mfano wa wazazi wake wote wawili. Anakaa bondeni kule juu.
Ah, sasa mdogo wangu sina budi. Maji akishamwagika amemwagika. Inabidi nikuruhusu tu mdogo wangu.
Kweli kaka?
Sasa nitafanyaje? Wanasema aliye na dada hawezi kukosa kuwa na shemeji. Mimi nitamkubali Azole au shemeji yangu, haina tatizo.
Asante sana kaka. Sawa kaka.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Nashukuru sana kaka.
Mdogo wangu, lakini angalia.
Sawa kaka, nikuelewa.
Shemeji awe mtulivu kweli,
Namwamini sana.
awe na dhamira ya kweli, asije kutumia tu mdogo wangu alafu akakuacha.
Sawa kaka. Sawa kaka.
Ukarudi tena kwenye machozi. Sawa mdogo wangu?
Sawa. Kaka, sasa mimi ngoja basi niende jikoni nikapumzike maana ya jioni.
Haya.
Haya kaka.
Haya mdogo wangu.
Za asubuhi.
Salama, habari?
Salama.
Ndio. Saidieni.
Azole,
Mbona unapiga magoti bila sababu?
naomba unisamehe kama kuna mahali nilikukosea.
Yaani ndio kilichokufanya uje sasa hivi.
Azole,
Bana nyonyoka bana, sija kukuta Washiru hapa vipi?
Azole,
Watu wengine mnakera tu. Yaani mnakera, mnakera, mnakera tu.
naomba unisamehe sana Azole, naomba unisamehe, nisamehe sana
Alafu wewe nyanyuka bana. Asija kukuta mpenzi wangu Shiru hapa.
Azole, nielewe basi,
Yeah. Alafu wewe. Wewe
nielewe Azole, nakuomba.
wako. Yaani sije naomba nikiingia ndani nikitoka na chochote nisije nikakukuta hapa nje.
Hapana Azole,
Wewe toka wewe.
nielewe Azole.
Nendaga bana vipi?
Nyie, sikiliza sasa. Haya, mniambie kitu gani kinaendelea hapa?
Huyu mwanamke huyu.
Shilwa, kumbe chote chakula kitaka hiki.
Kumbe nakufanya nini?
Shilwa, acha kunifanyia kitu gani?
Kinachokushangaza? Sasa wewe labda nikuulize. Kinachokuuliza nini? Kinachokuuliza nini labda kwa mfano? Yaani utoke huko kwenu ulikotoka uje kulilia machozi hapa?
Shilwa, kumbuka mapenzi yanauma sana, yanauma, lakini ipo tu siku, ipo siku, ipo.
Umemaliza?
Sijamaliza bado, naendelea kuongea,
Ukimaliza niambie umemaliza.
lakini tabia unaonifanyia iangalie sana.
Nijiangalie mara mbili, nishajiangalia mama upo. Nenda huko unamwangalia nani? Tazame kule. Tena ukome ukanyaga hapa. Siku nyingine nikikukuta hapa ndakutia mabao wewe.
Achana naye. Hana maana.
Wewe mpaka umemruhusu kufika hapa maana yake nini?
Sikiliza.
Wewe umeshindwa kuingia ndani hata kufunga mlango? Au unaniigizia tu hapa?
Hapana, nakupenda tu.
Alafu wewe.
Hamna bana.
Sipendi ujue lione.
Ameshiba.
Yaani dada, yaani Azole siwezi kabadilika kabisa.
Umeenda kuongea naye?
Ndio nimeenda kuongea naye.
Kasemaje?
Yaani nilipofika pale kumwomba vile msamaha, kumuuliza nini chanzo, yaani alikuwa kama ananielewelewa vile, wala hata hapaniki.
Sasa mdogo wangu, wewe umeenda kumuomba msamaha. Umemuuliza nini chanzo?
Anijibu dada.
Au umemkosea nini?
Yaani sasa hapo dada kumwomba vile, Shilwa akawa anakuja. Shilwa alivyokuja, yani nilivyokuta yani hapo, yaani akawa amepaniki.
Nani Azole?
Kule kupaniki vile, ananiambia tena, ndio ananiambia wewe nani, naomba utoke. Mke wangu mimi ni hapa Shilwa.
Jamani, Azole amefikia hadi hatua hiyo?
Hata sielewi dada,
Kwani amebadilika hivyo?
acha tu dadangu.
Eh? Na hata hajakwambia kwamba kinini labda ulichomkwaza?
Hajaniambia. Yaani dada nikafikia nataka niambie hivi, yani aka najivutavuta. Shilwa akaja. Yaani
Basi sawa mdogo wangu, jaribu kumtoa kichwani mwako saizi, usimpe tena nafasi kwenye kichwa chako, umesikia? Atakuumiza bure, wala sio riziki yako.
ni kweli dada unavyoongea.
Utampata mwingine atakayekupenda na kukujali. Umesikia mdogo wangu?
Ndio.
Kwa hiyo jaribu kumtoa kwenye kichwa chako.
Yaani dada, inauma sana.
Najua mdogo wangu, natambua maumivu yako, lakini huna jinsi. Jikaze mdogo wangu, vumilia, achana nayo.
Asante dada kwa ushauri wako.
Haya mdogo wangu, ila usiwaze sana eh?
Ndio.
Haya mdogo wangu. Ila wanaume hawa sina mnao. Lakini basi tuna jinsi.
Wanji. Wanji.
Wanje, umeingia katika mikono yangu, basi hivyo huwezi kupona. Usiku wa leo utakapolala, kesho sio rahisi kuamka, ufe kabisa. Maisha yako yameishia hapa. Maisha yako.
Wanje. Wanje, amka basi twende shamba. Wanje. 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 Wanje vipi bwana? Amka bwana, kumekucha. We Wanje. We. Wanje. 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 Wanje mama. Alimuondoka mdogo wangu. Hapana mdogo wangu. Hapana mdogo wangu.
Kaka. Wewe kaka.
Nakusikia sema.
Na wewe kaka bwana, yani sasa unisikilize afu kaa vizuri.
Tatizo nini? Sina kusikiliza. Shari, mbona msumbufu sana?
Mimi naondoka.
Ah, kama umejipanga kuondoka ondoka.
Kaka na usizile. Kaka. Wewe kaka.
Nakusikiliza.
Basi siongei.
Una matatizo wewe.
Kivipi? Wewe kaka, mimi nakuita uiti.
Haya, niambie unachoniambia, unachoniambia.
Hapo ndo vizuri. Hivi Azori unamfahamu? Kaka na wewe yule anayekaa kule bondeni kule ambaye ametulimia na mashamba yetu yule.
Sasa sikiliza na wewe Shari. Unapokuwa unataka kukaa na kaka, ukaa vizuri, halafu ndio uanze kunamwambia habari unazotaka kumwambia.
Haya.
Ah. Yaani tunaogopa kukaa na nyinyi hapa nyumbani.
Sasa kaka twende.
Ehe, Azore yupi?
Yule anayekaa bondeni kule.
Anakaa bondeni.
Kaka nao mshamsahau yule ambaye alitulimiaga mashamba yetu yule.
Yule ambaye wazazi wake walikufa yule. Ehe, ana nini?
Nampenda ila sijawahi kumwambia.
Kwa nataka nikusaidiaje sasa?
Sasa kaka, si unipe tu ushauri.
Ina maana kwenye kijiji hiki Azore yuko peke yake?
Kaka ndo naye mpenda.
Mbona nataka kunichanganya nyinyi?
Yaani yule ndo kijana mzuri hapa kijijini, yaani ndo naye mpenda kaka. Sasa kaka unaenda wapi?
Azore.
Kaka nisikilize basi.
Sasa nitakusikilizaje?
Ni kaka mimi nampenda Azore.
Azore. Shirwa Azore. Shari Azore.
Yaani kaka mimi ndo nayekwambia unaanza kusema na Shiru.
Sasa si dada yako ametangulia kuniambia kwamba yeye anampenda Azore na wewe unakuja uniambia habari zile unampenda Azore. Azore amewapa nini nyinyi?
Kwa hiyo inamaanisha naye dada anampenda Azore.
Azore atawaua ninyi, atawaueni.
Hapana. Dada huyu. Lakini mimi kaka mimi siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali.
Sijui mtajua nyie. Azore, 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 Azore. Masikioni mmejaa Azore. Azore ni nani kwenye kijiji? Eh? Yuko Azore tu mwanaume hapa kwenye kitongoji. Ah. Ah. Hey. Nimepata jibu. Sasa kuto kuwapoteza wadogo zangu hawa, anga lilivyo na ardhi ilivyo, lazima Azore apotee. Ndio jibu hilo. Lazima Azore apotee. Hey. Kinana mwana kwa Wanyakyusa watu. Azore, wewe siku zako zimebaki chache baba. Chezea wengine, sio mimi. Kama nilizaliwa mimi. Haya. Azore. Huku Azore, huku Azore, huyu Azore, huyu Azore. Azore ni nani? Lengo buli la Azore. Uwe mpaka ufe Azore. Azore. Shari Azore. Shirwa Azore. Azore ni nani? Nauliza, Azore ni nani kwenye kitongoji hiki? Au kwenye kijiji hiki? Eh? Kwani ina maana kwenye kijiji hiki hakuna wanawake wengine? Eti. Mwisho wako Azore umefika.
Nimesikia kaka anataka kufanya nini?
Tena nakwambia tena nakwambia Mwisho wako umefika.
Yaani amue Azore.
Huwezi kunichezea mimi nishindwe kukaa na amani na wadogo zangu. Huyu Azore, huyu Azore, huyu Azore. Ndio. Kumbe uko ndani mama. Sikujua mama. Unafanya nini?
Ninaandaa moto.
Umepika nini?
Bado ndio nataka niandae moto.
Ile mboga na maharage umechanganya?
Bado. Ndio nataka niandae moto niitengeneze.
Samahani mama, basi naomba maji ya kunywa mama. Nimekaa hapa. Shirwa. Naomba mama.
Nakuletea kaka. Naosha kikombe.
Hivi itakuwa amesikia au hajasikia? Lakini hata kama amesikia bwana, ye sitaki mimi, ye choka.
Kaka, yaani amue Azore. Mbele ya macho yangu. Kati mimi sio chipa. Akitaka maji. Naleta kaka. Kaka, naleta.
Ma. Nasubiri mama.
Haya.
Oh. Ipo kuna. Hata. Nilianza jana. Oh. Koroga uji.
We Shirwa.
Nilikuwa naosha kikombe kaka.
Aha. Nashukuru ndugu wangu. Oh.
Naenda kuendelea kuweka mchukua.
Aya. We Shirwa.
Abe?
Nisaidie nani mama?
Nini kaka?
Kilago.
Hai.
Nipumzika hapa kwenye kimvuli. Oh, Shirwa we.
Be kaka.
Kilago.
Unalala kaka? Au tukafikia kivulini pale?
Haya maji sijui umenipa. Haya maji sijui umenipa maji. Umechota wapi? Ya bombani haya ya mtoni.
Ya mtoni pale, kisimani pale.
Yaani baada ya kunywa maji tumbo. Nilale pale kwenye. Oh.
Kaka tayari. Nakuwa labda umekunywa maji na njaa.
Shirwa.
Nakuwa kunywa maji na njaa kuja kitu
Oh. Ah. Oh. Ay. Ah. Oh. Mm. Eh. Oh. Shirwa. Ah, ndugu wangu na. Ay. Oh. Ah. Eh. Ah. Ah.
Kaka. Kaka. We kaka. Kaka. We kaka. Shirwa. We Shirwa. Shirwa. Kaka.
Nini?
Kaka. We Shirwa wewe.
Kwa nini mbona kelele huku nje?
Kaka.
Kaka mfanyaje?
Kaka.
Afanye kaka.
Kaka. We kaka.
Afanyaje?
Kaka.
Kaka. Kaka.
Kaka. Kaka. Azole. Azole. Njoo kwangu. Achana na Shirwa. Njoo kwangu Shari.
Kaka, samahani tuzime redio mara moja tusali kwa ajili ya chakula kaka.
Sasa ni watu kwa staili hiyo hapo. Tukutane tena kesho kupitia FR Iwa, unaweza kaniita Point Guard.
Haya.
Asante sana
Ngoja niombe kwa ajili ya chakula. Tuombe. Baba, tunaliheshimu jina lako Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Tazama meza iko mbele yetu. Ninaomba Bwana baraka kwa aliyeandaa. Ninaomba baraka kwa sisi tunaokwenda kukipokea. Katika jina la Yesu naomba haya machache nikishukuru. Amen.
Amen. Karibuni jamani chakula.
Asante.
Msosi leo umetupikia mdogo wangu.
Ila mimi leo njaa iliniuma sana.
Pole kaka, tumechelewesha chakula.
Ndio maana.
Kaka. Yule mama Ashura pale juu alikuja leo?
Ndio alikuja.
Alikuja.
Alipokea uponyaji nice jamani, alitia huruma jana.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Alafu kaka, kuna kitu kingine nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Familia yake kina Shida. Unaionaje kaka? Shida anatia huruma kaka. Amebaki peke yake. Baba amekufa ghafla, mama amekufa ghafla, mdogo wake naye amekufa ghafla. Yaani haeleweki maisha gani anaishi.
Lazima apate shida kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anaitwa Shida.
Kaka, hata kama yule binti anatakiwa pale afanyiwe maombi.
Isipokuwa
Yaani ile ni roho ya kishirikina inayomzunguka pale bila yeye kujijua. Haiwezekani tu ndugu zake tu wanapotea, wanapotea. Kaka, unaona jambo la kawaida hilo?
ukweli sio jambo la kawaida, isipokuwa kila jambo lina wakati wake. Mungu anapomwita mtu anamuita katika mazingira magumu sana. Hata mimi wakati naitwa na Mungu niliitwa katika mazingira magumu sana, huwezi kuamini.
Kaka, namuonea huruma sana Shida. Yaani amechakaa kijijini hapa, amechakaa vibaya.
Okay.
Yaani sijui tuseme ndo maisha au kuna mtu anamfuatilia.
Yule ana nguvu za giza zinazomfuatilia.
Kaka.
Lakini usijali, kwa Mungu yote yanawezekana. Nitajitahidi niende nikamwambie habari za Yesu, nione kama vile anaweza kukubaliana na mimi.
Yaani kaka, fanya hivyo. Jitahidi tu kakaangu, fanya hivyo. Yaani siku ingekuwa mimi kazi tu hizi zinanitingatinga, haki ya Mungu kaka, ningemfuata. Ningemueleza. Lakini ipo siku nitakuja nikutane.
Dada, hutakiwi kusema kazi, kwa sababu neno linasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo hutakiwi kusema kwamba una kazi.
Nitamfuata kaka. Jioni ninavyoenda kununua naniliu matunda, lazima nimfuate niongee naye. Anakupoga sokoni muda mwingi, anauza matunda.
Vizuri.
Nitamfuata niongee naye, nimueleze habari za Yesu.
Vizuri. Ninachotaka niwaambie dada zangu, jitahidini kufanya kazi wakati bado muwa mabinti namna hii.
Ni kweli.
Mtakapokuwa wazee, mtafanya kazi kweli, kazi ya Mungu, hata kulima.
Kweli kaka.
Analima mzee.
Haya dada Kristo, Mungu akubariki.
Ila leo umepika chakula kitamu sana, nimekipenda. Au sio?
Ndio kaka.
Nimependa sana.
Amejitahidi.
Okay, ngoja na maji.
Leo neema ya Mungu imemshukia. Pikia chakula kitamu hii.
Unajua kuna andiko moja linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kaka una misemo
Ni kweli.
Umeona?
kaka. Kaka upo vizuri.
Asante.
Ah.
Aja.
Kaka kwenye bomba pale kaka.
Okay. Sawa.
Matunda, matunda, matunda. Matunda, matunda, matunda. Dada, matunda.
Vipi mdogo wangu?
Safi tu dada.
Za siku nyingi.
Salama matunda.
Matunda gani hayo?
Na ndizi, maembe.
Siku nyingi hujapita nyumbani.
Ni kweli dadangu, yani si unajua maisha yangu yalivyo. Yaani nilikuwa nabangaiza bangaiza huko kupata kamtaji angalau ndugu yangu.
Bwana Pole. Hapo mdogo wangu.
Asante.
Hebu kwanza ile simu chini. Kuna kitu nataka tuongee. Hivi mdogo wangu, maisha gani yenyewe unaishi hayo?
Kwa nini dada?
Yaani ushtuki mpaka sasa hivi. Babako amekufa ghafla, mamako amekufa ghafla, mdogo wako naye amekufa ghafla mdogo wangu. Hivi ufikiri katika akili?
Kweli dada, nitafanyaje sasa?
Hiyo ni roho ya umaskini na kufuatilia mdogo wangu. Afu sasa hivi roho ya mauti itaweza kukutawala katika mwili wako. Mrudie Mungu wako. Mrudie Mungu wako mdogo wangu. Maisha hayo unaishi sio. Yaani siyaelewi maisha yako. Mabinti wenzio hapa kijijini wanapendeza lakini wewe bado unazidi tu kuchakaa. Ukisoma Methali 7 mstari wa 7 nao unasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapasha, bisheni odi mtafunguliwa. Utafunguliwa kwa Mungu. Naamini Mungu atakufungulia maisha yako mdogo wangu. Yaani hapa kijijini umebaki wewe peke yako wa mwisho. Wenzio tunatesa kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri mdogo wangu.
Kweli dada?
Kweli kabisa mdogo wangu, nakuhakikishia ukifika katika kanisa la Mchungaji Steven, yani umefunguliwa.
Kwa kanisa hilo liko wapi?
Lipo hapo bondeni hapo Nzombo hapo Assembly.
Kama unapita nanili hivi pale kwa mama Sinkonde hivi.
Hapo hapo mdogo wangu. Yaani ukishapita tu ile njia umefika.
Aya, nashukuru dada.
Aya mdogo wangu karibu.
Basi nitajitahidi nije dada, nashukuru.
Aya uniwekee basi ndizi za 300 na maembe mawili hayo. Nikawape chakula wadogo zako huko nyumbani.
Na maembe dada au haya makubwa?
Hayo madogo madogo hayo hapana.
Haya, mangapi?
Niwekee matatu. Au hata lambo, hujatembea natembea na lambo za wateja mdogo wangu.
Nitajitahidi kesho dada.
Nipe ndizi mbili.
Na ndizi mbili. Asante.
Aya mdogo wangu jitahidi.
Sasa change mbona hapa sina, sio
Ukaombe basi madukani huko.
Au utaniletea kesho, si utakuja kwenye maombi? Basi unileteage kesho mdogo wangu.
Haya, asante dada.
Haya mdogo wangu.
Haya, asante.
Haya.
Haya, nashukuru.
Haya mdogo wangu.
Wapenda Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kabla sijaendelea na neno la Mungu, nataka niimbe katenzi haka. Mtanifuatisha mnaofahamu huko, mnaweza mkawa mnafahamu. Mnaweza mkasogea huku kwa sababu hapa leo baada ya kuuza biashara tunakwenda kusikiliza neno la Mungu. Amen. Amen. Tutaimba tenzi namba 30, namba 38. Inasema, twende kwa Yesu mimi nawe, iyatona tuijue, imo chuoni na mwenyewe akasema njoo na furaha tutaiona moyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele
Mama.
Twende, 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 twende. Ehe. Na furaha moyo kwake Mwokozi sisikii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina napenda kujitambulisha kwamba naitwa Pastor Steve au Mchungaji Steve. Niko hapa kwa ajili ya kuwaletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Basi iko siku kila nafsi iliyozaliwa lazima itaonja mauti. Kwa kuwa itaonja mauti, ni lazima tujue na maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Ikiwa utaishi kwa kusumbuka, uteseke duniani, alafu kateseke pia mbinguni, itakuwaje mpendwa? Lazima uishi ukitafakari ni njia gani ulionayo, ni njia gani unayoendea kwa sasa. Lazima tutambue. Unajua, napohubiri najisikia uchungu kwa sababu najua kabisa kwamba baada ya maisha haya yako maisha mengine mpendwa. Hivyo lazima tutengeneze maisha yetu ya baadaye, maana leo tunauza, leo tunanunua, lakini kesho maisha yetu yatakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatumikishwa na nguvu za giza, tunatumikishwa na majini, tunatumikishwa na madawa ya kulevya. Watoto wetu wanatumikishwa na madawa ya kulevya, lakini sisi kama kina mama tunashindwa tufanye nini? Lakini iko njia sahihi ambayo ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndio, mboga zimepanda bei.
Najisikia uchungu, najisikia uchungu, kizazi chetu kinaangamia.
Mboga zimepanda bei, tunachukua mbali. Kweli niungishe basi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Na niungishe.
Jamani, ninatangaza kwa yule ambaye anataka kuokoka leo, kwa sababu siku zimebaki chache. Yesu yu karibu kuja, anyoshe mkono. Amen. Makofi na vigelegele wakati mama ananyosha. Amechagua fungu jema. Utapiga magoti mahali hapa. Jamani, kama kuna mwingine, mwaliko huu ni wa bure. Yesu akasimama akasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kama kuna nafasi ya mtu yoyote mwingine, basi ninamkaribisha. Amen. Basi nitakwenda kuomba na hawa. Mungu awabariki sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi,
Ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi,
nimetambua makosa yangu,
nimetambua makosa
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo halikwenda bure, naam, limeleta mafanikio na mbegu njema. Tazama watu hawa Mungu ambao umejitwalia utukufu kupitia neno lako. Katika jina la Yesu ninawaweka mikononi mwako Mungu, kawalinde, ukawazingire pande zote, kulia na kushoto. Mungu kawazingire katika jina la Yesu aliye hai. Naweka uzio wa moto juu yao, wakafanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe Mungu unastahili sifa, nyosha mkono wako sasa, ukawabariki, ukawainue, ukawainue Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Madam Maureen, basi utaanzisha ile tenzi inayosema cha kutumaini sina. Basi wote tutaimba. Baada ya kuimba, tutaomba kuiombea ile familia ya akina Shida ili iweze kupata neema kwa Mungu.
Sawa kaka. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni salama.
Basi nafikiri wote twende mbele za Mungu, tuwaweke mikononi ili familia iweze kupata ukombozi.
Amen.
Wote tukiamini Mungu atatenda jambo. Basi twende tumlilie Mungu wote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu wa kweli, Mungu ketie mahala pa juu palipoinuka sana, mahali palipotukuka, ambapo neno lako linasema kwamba duniani ni mahali pa miguu yako na mbinguni ndiko kiliko kiti chako cha enzi. Mungu, ninaomba uikumbuke familia ya kina Shida. Mungu, ninaomba ukaibadilishe. Mungu, ninaomba neema yako ikawe kama vile ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafunga mikataba yote ya giza, ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kila mipango ya maadui iliyokusudia juu ya familia ile. Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaruhusu upanga wa neno lako ukaizingire ile familia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mkono wako wa rehema, ukawarehemu, ukawatakase, ukawainue, wakafanikiwe katika jina la Yesu. Ninaruhusu nguvu ya moto, ninaruhusu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya moto, kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya moto, nguvu ya moto, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka
Enyi mapepo, enyi mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, toka, shetani toka, shetani toka, shetani toka, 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 shetani toka,
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka, toka, ninakuamuru, toka, nenda, toka, nenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Huyu binti, roho ya kichawi iliyotawala katika akili yake na kuamuru choka.
Asante Yesu.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Bwana twende, Baba twende, Bwana twende.
Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
Amen. Haleluya. Basi Mungu awabariki. Unaitwa nani?
Shadi.
Dada hapo unaitwa nani?
Shi.
Basi karibuni, mimi naitwa Pastor Steve.
Asante.
Mr. Nuhu. Basi kuweni kuwa na amani, mjisikie mko nyumbani. Karibuni.
Mchungaji, naomba tuombe Mungu atusamehe.
Usijali.
Tumefanya dhambi nyingi sana.
Dhambi yako ijapogeuka kuwa kama bendera, basi itakuwa nyeupe kama theluji. Usiogope.
Naomba Mungu atusamehe. Tuliyofanya ni makubwa. Mchungaji, naomba tuombe Mungu atusamehe.
Kuwa na amani. Ongea tu.
Tumefanya mauaji ya kutisha mchungaji. Tumemuua kaka mchungaji.
Mmeua kwa namna gani? Hebu kuwa na amani, zungumza tu, kwa sababu nashindwa kuelewa. Mumeuaje uaje wanakijiji mbalimbali alafu hamjakamatwa mpaka hivi leo?
Tulikuwa tunawaloga. Mchungaji, naomba utuombee mchungaji. Naomba utuombee.
Mungu anasamehe na mmeshasamehewa dhambi. Mtanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi, nimejitambua mwenyewe, ndiyo maana nimekukimbilia wewe, unasamehe.
mimi ni mwenye dhambi, nimejitambua mwenyewe, ndiyo maana nimekimbilia wewe, unisamehe.
Sistahili kabisa
Sistahili kabisa kusogea machoni pako.
kusogea machoni pako, lakini kwa neema ya msalaba niko mbele zako.
Kwa neema ya msalaba niko mbele zako,
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, asante kwa ajili ya wanao hawa walioikimbia dhambi na kusogea madhabahuni pako. Ninaomba Mungu wa rehema uliowaita kutoka mbali, ukawasamehe, ukawalinde, ukaongoze maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja nguvu za maadui za wao zote, ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninaomba ya Bwana Mungu mwenye rehema, ninakusihi sasa ukawafunike na kuwabariki. Amen. Mungu awabariki kwa kadiri mlivyoiona dhambi kuwa ni chungu kuliko, basi enendeni kwa amani, msitende dhambi tena.
Karibuni, Mungu akubariki.
Amen. Sasa msiwe na mawazo yoyote. Kama kuna tatizo mtanipata mimi hapa ndo nyumbani pangu.
Jitahidi utapona. Oh. Mama. Oh. Nyosha nyosha wewe anaweza kaamka. Hapana, wewe nikufanya hata mazoezi wewe.
Sema, Bwana Yesu, sisi ni wenye dhambi.
Sisi ni wenye dhambi.
Unajua sometimes mkichoka, yaani mnakuwa mnazembe. Yaani inakuwa noma sana. Ila yo naitwa mwanaume mzuri, handsome Mbeya nzima.
Sio kwa dela hii. Mbeya nzima.
What's up? Gasper time.
Gasper time baby.